Sasa mimi nataka nikuulize sasa. Mimi ni muumini wa Simba, mimi ni shabiki wa Simba.
Ndio.
Na naona mnavyofanya nyinyi kama wenzetu, mnatopu hadi siku zinavyoenda unatopu unarudi chini, sio?
Ndio.
Kwako wewe kama mtu ambaye unajua mtetezi mkubwa wa timu ya Yanga, shabiki mkubwa na unaelewa, kwa sababu nyinyi mmejiona kwamba hawezi kufungwa na timu yoyote, na hiyo kauli mlikuwa mnazungumza kila siku. Je, kadri siku zinavyoenda mliotoka nyuma mpaka mnafika hapa, sio mnakosa. Je, mmekosea wapi nyinyi kama nyinyi? Mbona sisi hatuna cha kuongea kama sisi Simba, tunamwangalia nyinyi ambao mnasema kwamba hamfungwi. Au ndio bwana?
Sisi tumekosea kama nyie mlivyokosea tukawafunga pale nani. Lakini nafikiri sisi tunachokikosea zaidi ni kwamba labda tuna wachezaji wengi wakubwa. Kwa hiyo wamejisahau.
Kwa hiyo unakuja kule kule kwamba wazee wote wako Avic Town.
Uzee sio ukubwa, sijasema ukubwa kwamba nani, kwamba uzee wakubwa yani giant.
Umesema wachezaji wakubwa, yaani kwamba professional.
Professional. Unajua nasema fahali wengi kukaa katika zizi moja pia inaweza ikawa hatari.
Kwa nini useme?
Wenzetu hawa star wao ni nani? Nikimwambia ataje atataja Ateba.
Shazi wa
Na hata hao wawili. Ila sisi mastaa wengi.
Mavambo.
Babu, sisi hatuna star kwenye timu yetu.
Watatu hao. Sasa sisi utataja kikosi kizima. Kwa sababu ukimtaja Aziz Ki, ukimtaja Pacome ni mashine, ukimtaja Mzize, ukimtaja Nzengeli.
Sasa sisi hatuna star kwenye timu yetu. Kwa nini?
Star mnaye, si ndio yule Ateba?
Kwa sababu nyinyi ndio mwenye mastaa, ndio mnasema kwamba sisi hatufungwi. Lakini mwisho wa siku sisi ambao hatuna star tunaenda tunafanya mambo ambayo nyinyi hamjatarajia. Sio, umeelewa? Na hii ni ligi. Na mshasema sana kwamba sisi hatufungwi.
Sasa wewe una mastaa wengi sana, lakini mpaka hivi sasa bado unapambana sana kumfunga Dar es Salaam Young African. Jana Msimbazi mmeshangilia baada ya kazi kuwasaidia Tabora United.
Sawa.
Mechi iliyopita kazi wamewafanyia Azam FC.
Ndio.
Nyie mnashindwa wapi?
Sisi naweza kusema kwamba sisi hatuna cha kushindwa.
Au mnaipenda ndoa na Yanga?
Hamna ndoa. Mimi ninachotaka ni kitu kimoja nikwambie. Kama sisi tumeshindwa, kuna wadogo wamekuja kusawazisha. Lakini kumbuka, mimi ni mkubwa.
Wewe si mkubwa? Yanga?
Yanga naye ni mkubwa.
Sasa kwa nini usimfunge mkubwa mwenzio?
Huyu ana mambo mengi ambayo anajua.
Shida iko wapi? Sasa useme shida iko wapi?
Sio kwenye mpira. Mwanangu nuni, ndio maana hata juzi wamekamata kwenye uwanja kwenye uwanja ule wamekamata juzi na Azamu.
Shida iko wapi sasa? Shida iko wapi?
Sio, umeelewa sijui?
Kwa shida iko wapi hapo?
Hakuna shida, basi tu.
Kwa kwamba Yanga anakuzidi
Hivyo yani. Jua tu hivyo.
nini Yanga?
Hayo manyanga yani, hivyo inajulikana.
Kuna kitu umekiona?
Kuna unajua watu wanashindwa kuelewa. Simba ni mtoto mdogo kwa Yanga. Ni Adamu. Yanga ni Adamu. Simba ni Hawa. Kwa sababu hata ukicheki mwaka 1935 na mwaka 1930 na ngapi? Na sita. Na huyo Simba anayejiita ni mtu mkubwa, kila nikikutana naye mimi namgonga. Awe ana kikosi bora, awe hana kikosi bora, akikutana na mimi anayakanyaga.
Kwa ndio maana anashangilia yenyewe kupoteza kwamba kazi imesaidiwa.
Pia kuna washabiki wengine wa Simba toka wameanza ushabiki hawajawahi kuona Yanga akifungwa. Kwa hiyo sasa hivi wanafurahi sana Yanga kufungwa.
Ndio nimemuuliza mwamba hapa, shida iko wapi?
Bana, wewe mimi nikwambia nimjibu brother vizuri tukifootball tu. Sawa. Hawa wanajua na mkubwa wakubwa sio, lakini hawana ukubwa wote. Sawa. Kwa sababu mimi nimembeba mara nyingi sana kwenye mgongo wangu mimi.
Sasa kumbeba, mimi nataka nifahamu shida yake kumpasua iko wapi?
Nuni mzee, Nuni mzee. Nuni ndio maana juzi wamekamatwa kwenye uwanja wa Azam. Walikuwa wanafanyaje hao?
Ulozi, ulozi.
Sasa kama
Oh, vipi mwanangu?
Oya, fresh ba mkubwa.
Hapa shida iko wapi?
Eh bwana, huyu jamaa ana matatizo. Mimi nampiga swali moja. Anasema ananibeba kaniweka mgongoni.
anajua mwenyewe. Mimi simweki mgongoni lakini nishampiga. Yaani nishamweka mgongoni mara nyingi.
Sasa kwa nini mpasui?
Eh?
Wanakuuliza kwa nini mpasui?
Kwa sababu ana nuni nyingi, hicho tu.
Mimi nipasuke.
Daza kaka.
Ina maana Azam yule ndio sikia, Azam yule pale sio?
Mwamba mzee mpili.
Ndio kumfanyia nuni kwenye uwanja wake. Anaambia ingia hapa mzee. Anajaa anapigwa. Mtoto anajaa anapigwa.
Wewe mwenyewe mbona uko unakimbia uwanja wa Chamazi?
Mimi sio kukimbia.
Ponea ponea KMC.
Mimi nakubali, sio? Unasikia? Mimi nakubali kwamba bwana mimi nikifungwa fresh. Sawa bwana. Na hawa hawana uvumilivu. Naona kwamba leo ina maana kikosi chako kilivyo, wanajua kwamba sisi tunafungwa tu. Sio? Na ndio maana wamesema Yanga haifanyaje, haiwezi kufungwa. Lakini mwisho wa siku mimi mkubwa sijaamua.
Je.
Mmekuja mtoto nikamtuma, nendeni mkaamue. Mimi najua hasi wewe.
Sawa sawa,
Sikiliza. Unajua bwana, ngoja nikuambie. Yanga kama Yanga, kila anayekutana na Yanga lazima apigwe. Kila aliyekutana na Yanga lazima apigwe.
Lazima apige.
Hawa mmewashindwaje?
Sasa issue inakujaje kwa sasa hivi? Sasa hivi Yanga amefungwa, watu wengi hawajui.
Walikuwa wanaona da, huyu mshikaji mbona saa kila mtu akikutana naye anampasua. Leo inakuwaje? Ndio maana unakuta tantalila kibao, unaona? Lakini kwa Yanga, mbona hata huyo Simba sasa hivi katupita pointi moja tu. Huyo tumemtanguliza na baskeli ya mti.
Bwana, shukrani sana mwanangu.
Hamna shida ndugu yangu.
Pamoja sana mwanangu.
Tuko pamoja sana.
Hawa ni wanangu wa Jangwani hapa, tuko pamoja sana.
Haina noma.
Hawa ni wanangu wa Jangwani kabisa, tunapendana sana. Kuna wana Simba, kuna wana Yanga, lakini upendo ni mwingi, sisi hatuchagui.
Sema sisi tunampenda sana huyu jamaa, tumwache. Mwana Simba mwenzetu huyu.
Fresh mwanangu, mimi ni mtu ambaye najua
Japokuwa ana hasira sana.
Mnyama ana furaha sana.
Ana furaha sana mnyama, sema ngoja afurahi.
furaha, manake mmetuma watoto wangu wameenda kulanya.
Na mzunguko wa pili mnyama nampasua tena.
Oya, uje tena, uje tena,
Tena.
Tena, tena.
uje tena. Sasa mimi nataka nikwambie, sawa, sinakutana nao hawa.
Tena.
Natoa ule utaja wa miaka 4 na nachukua ubingwa huu. Tuko hapa hapa, njoni hapa hapa. Hapa hapa, njoni hapa hapa.
Shehe, kabla ya yote hujaondoka.
Nachukua ubingwa huu.
Juzi mechi ya Simba na Yanga. Wajamaa wa bwana, kuna jamaa mmoja alisemaje? Alisema mimi Simba akinifunga, Yanga akinifunga, mimi naweka mali ambayo haihamishiki. Wakapigwa goli, jamaa akaja akasema nataka mali yangu. Mwamba akaingia mitini. Una kumbukumbu? Kuna mtu aliweka mke wake. Tukapamba gari pale tukamchukua mke wetu. Jamaa akasimama na mapanga, anasema hapa mke wangu hatoki, na mambo akayafungulia, bado huyu amfiche mke
Sawa.
Pamoja.
wake.
Haina noma.
Yaani unyama sana.
Tunamuoa huyu. Namuoa.
Huyu tunachukua
Mke wetu. Sasa
Nataka waje.
mali wetu.
usimshawa mara tatu.
Babu, mimi nataka waje vizuri, au si ndio?
Tunamuoa tena.
Waje vizuri.
Mara tatu mara nne.
Wako mara 4. Sio wako watatu, mimi niko peke yangu.
Mpaka mara sita ifike.
Yaani hao wametumia hawa kwa watatu bana, mara moja angekuwa wanne.
Kijiwe kile wamenikimbia juzi. Mimi niko mmoja tu, lakini natibisha. Pale kijiwe kile wamenikimbia juzi.